Tarehe 8 ya mwezi wa tatu, mwezi Machi kila mwaka ni siku ya wanawake duniani. Kama kawaida yetu Tanzania, sherehe hii husherekewa kwa mujibu wa maelekezo na miongozo, wakati mwingine kitaifa, na kwa mwaka huu ni katika mikoa. Kwa mwaka huu tarehe 8 mwezi wa tatu 2023, vile vile mkoa wetu tuna ratiba inayoanza kesho tarehe 4 mwezi wa tatu 2023 kuelekea kilele tarehe 8 mwezi wa tatu. Umoja wa Mataifa ulipitisha azimio la siku hii sasa kusherekewa dunia nzima, na sisi kama Tanzania tukaungana na jumuiya yote ya kidunia kusherekea hilo, ingawa juhudi mbalimbali zilishaanza kwenye nchi yetu za kutambua nafasi ya mwanamke, pamoja na kuwa limewajibika kwa muda mrefu kwa maendeleo yote haya. Na ukizingatia hata sasa Mheshimiwa Rais ni mwanamke, lakini tokea ameingia madarakani tumeona chachu ya maendeleo na kasi ya maendeleo ilivyo kubwa zaidi. Na tukizingatia kauli mbiu ya mwaka huu, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia, chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Hii inatupelekea kwa pamoja kuona jinsi gani tunaunga mkono si tu serikali lakini na wadau wengine kuchochea fursa na maendeleo na ulinzi wa mwanamke kwenye jamii yetu, kuondoa manyanyaso na hivyo kutoa fursa kubwa zaidi. Katika halmashauri 7 za mkoa wetu maadhimisho yatafanyika kuanzia kesho, ambako tarehe 4 wakina mama watatembelea hifadhi ya Arusha iliyoko kwenye wilaya yetu ya Arumeru kuunga mkono juhudi za utalii wa ndani na kuunga mkono juhudi kubwa zilizoanzishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kupitia ile filamu ya Tanzania The Royal Tour, na tumeona mafanikio makubwa kwenye sekta ya utalii, Arusha ikiwa kinara katika mikoa yetu nchini. Lakini tarehe 5 kutakuwa na mbio fupi kwa maana ya kuunga mkono ajenda ambayo mtakumbuka rais wetu tokea akiwa Mheshimiwa Makamu wa Rais alisimamia sana kuweka afya zetu ziwe timamu. Kutakuwa na mbio fupi za kilomita 5 na kilomita 10 maarufu kama fun run. Tarehe 5 vile vile makundi mbalimbali ya kina mama yatatembelea gereza la wanawake la Kisongo. Tarehe 7 kutakuwa na kongamano ambalo wadau mbalimbali watashiriki na kujadiliana mafanikio yaliyopatikana, lakini vile vile changamoto zilizopo na hata kupeana mikakati kwa kipindi cha mwaka mmoja ujao, nini kifanyike kwenye mkoa wetu ili kuweza kulinda hadhi ya mwanamke lakini na mtoto wa kike na hata panua zaidi wigo wa fursa. Tarehe 7 na 8 kutakuwa na maonyesho mbalimbali pale Ngarenaro kwenye uwanja ya shughuli zinazofanywa na wakina mama, na mnajua ni shughuli nyingi na serikali imekuwa pamoja nao. Kwa hiyo kutakuwa na maonyesho pale Ngarenaro. Tarehe 8 kutakuwa na maandamano na ndio kilele kuelekea uwanja wa Ngarenaro, hapo hapo ambapo kutakuwa na maonyesho tokea tarehe 7, na ndiko ambako tutahitimisha siku hii ya wanawake duniani kwa hotuba, shamra shamra na kila aina ya hamasa kwa siku hii. Kwa hiyo ni waombe wana Arusha na wadau wote wa maendeleo na wananchi wote kwa ujumla tushiriki kwenye ratiba hii kwa pamoja, kutumia wiki hii kujipima. Je, kutoka mwaka jana mpaka mwaka huu kwenye kilele ya siku ya wanawake duniani tumefanikiwa yapi? Je, changamoto ni zipi? Na tuweke mikakati gani kwa pamoja kulifanya kundi hili liendelee kuwa na fursa kubwa zaidi ya kutoa mchango mkubwa zaidi, pamoja na mchango mkubwa ambao wameshautoa, lakini mchango gani tena wanaweza kutoa kwa jamii, kwa sababu wao ndio walinzi wakuu wa familia kama tunavyojua, na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye juhudi kubwa anazofanya katika maendeleo ya nchi yetu.